Hello, karibu tena hapa ZezeTV. Mimi rafiki yako Kile. Sasa nikuulize maswali wewe hapo. Wewe unapenda kuwa kama nani? Ama niseme role model wako wewe ni nani? Anyway, nachotaka nikueleze leo ni juu ya mwanadada mmoja akitokea kule nchini Sweden. Anaitwa Pixie Fox. Ni modo huyu, lakini kabla hajawa modo alikuwa fundi wa umeme. Umeona eh? Sasa yeye anapenda kuwa kama katuni. Kunayo katuni ambayo yeye aliiona akatamani kuwa na muonekano wa ile katuni. Sasa akaanza process. Mwanadada huyo Pixie Fox akitokea kule nchini Sweden akaondoka akaenda zake Marekani ili kuweza kutimiza azma yake ya kuwa na muonekano kama katuni. Katuni moja ya nzuri kweli kweli, maanake hicho kikatuni ukikiangalia kina kiuno kama nyigu, kapua kake kamechunguka, very attractive, lakini ni katuni. Sasa naye alipofika kule nchini Marekani ali undergo several plastic surgeries ambazo zilimgharimu takribani dola 120,000, kama zaidi ya milioni 250 za Kitanzania. Kwa nini nimeamua kuja na story hii? Maana yake ni kwamba kuna kimoja kikubwa kushinda vyote. Mwanadada huyu ili kuweza kuwa na kiuno kama nyigu, aliamua kuondoa mbavu 6 katika mwili wake ili kuweza kupata kiuno kama nyigu. Makofi kwake tafadhali. Baada ya kufanya ile surgery ama hatua za kuondoa zile mbavu 6, ambayo ni operation ilichukua masaa zaidi ya 5, baada ya wiki 6 tu dada huyo akawa ameanza mbwembwe, maanake alikuwa akifurahia muonekano wa kile kiuno chake, na alikuwa akivaa closets ili awe na kiuno chembamba zaidi. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa akifanya train to the waist, na alifanya hivyo, alikuwa akivaa ile closet masaa 24 mfululizo. Lakini ni kweli hivi sasa ni kweli ana kiuno kaa nyingi, na sasa anafanya plastic surgeries kwa ajili ya pua yake, na vile vile aliongeza boobs kuwa na ile figa ya kikatuni kweli kweli. Mwanadada huyu Pixie Fox ambaye sasa hivi kutokana na kuwa queen of plastic surgeries amejinyakulia umaarufu mkubwa sana. Hata akaunti yake ya Instagram ana followers zaidi ya 400,000, na yuko na akaunti yake ya YouTube vile vile, kule anashare video zake akionyesha lifestyle yake anayoishi. Anakwambia wakati mwingine akitembea barabarani watu wanamwambia kwamba umefanana na katuni. Yeye kwake ile anaichukua kama vile compliment, anafurahia kuambiwa kwamba amefanana na katuni. Sasa kwa vile amefanya plastic surgeries nyingi, kumekuwa kuna debate nyingi sehemu mbalimbali wakisema kwamba anaweza akafa kabla ya wakati wake, lakini yeye pamoja na madaktari wake wanasema ya kwamba yule anaweza akaishi maisha marefu kushinda watu wengi kutokana na jinsi alivyojitengeneza mwenyewe sasa hivi kwa hizo plastic surgeries na lifestyle yake. Kwanza nikwambie, mwanadada huyu anakula vizuri, anakula mboga za majani tupu na hapiki, yaani hapiki kabisa katika vitu ambavyo anavila. Kwa anakula katika staili ya juice na anafanya sana mazoezi. Pamoja na kwamba ameondoa hizo mbavu 6 katika mwili wake, lakini amekuwa akifanya sana mazoezi akiwa amevaa hata high heels ili tu kujitrain, kufundisha mwili wake kukabiliana na hiyo hali mpya. Na ni kweli ukimwangalia she is very healthy. Naam, Pixie Fox kafanya hivyo vitu, kajinyakulia umaarufu na amekuwa very beautiful actually. Yaani ni kama vile ile katuni, na bado anafanya process kadhaa kuweza kufikia kabisa 100% za muonekano wa ile katuni. Sasa nikuulize wewe mwenzangu na mie, je, uko tayari? Hata ukapata sponsor basi akakulipia hizo milioni 250 uweze kujitengeneza tengeneza, nipe comments. Je, tukutafutie sponsor? Naam, tafadhali subscribe ZezeTV kupata vitu vingine vizuri vizuri kutoka kwangu mimi Kile. Pia naye mkali wa fashion anaitwa Midi. Vile vile Shamim naye ana vitu vyake vizuri vizuri, usikose.